Msomaji wangu, Yohana 12 na ule mstari wa 26. Yohana 12 na ule mstari wa 26. Karibu mjumbe wa Bwana.
Neno la Mungu linasema, mtu akinitumikia
Sawa,
na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Rudia tena mtumishi wa Mungu. Nataka watu mkamate hapo.
Nitarudia.
Hebu turudie nyuma yake anaposema tunasema ehe.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia,
Tena mtu akinitumikia,
Baba atamheshimu.
Baba atamheshimu. Asante sana. Hili ni neno la Mungu linalozungumza habari ya kujitoa, faida za kujitoa kwa Bwana. Anasema mtu akinitumikia na anifuate mpaka hapo nilipo, yaani aukune moyo wangu. Anasema hivi, Baba wa mbinguni atamheshimu. Baba atafanya nini jamani? Basi. Mbona hiyo tu inatosha? Kwa maana hivi kumbe nikimtumikia Baba, kumbe Mungu huyu hataniheshimu. Si hiyo tu itoshe kukuinjinia, kukupush, kukusukuma ufanye kwa moyo wote kwamba nikiamua kutumika mbele za Mungu, Baba ananiheshimu. Kuheshimiwa na Mungu ni jambo zuri.
Amen.
Sasa ondoka kwenye kutumika kwa kusukumwa. Toka huko. Una miaka 6 leo kanisani, una miaka 10 leo kanisani, una miaka 2 kanisani. Nataka kuambia hivi, toka kwenye kusukumwa sukumwa kwenye kumtumikia Mungu aliye hai.
Amen.
Toka huko. Unataka kumuona Mungu, unataka kuziona baraka za Mungu, unataka siku moja uvae taji yenye kung'aa vizuri kwa Bwana. Toka huko kwenye kusukuma sukuma. Sema amen. Ndugu zangu, kanisa hili haliwezi kukubadilisha maisha yako wewe. Kanisa hili halina uwezo wa kukubadilisha maisha yako, isipokuwa ni wewe kuamua.
Amen.
Amua kwamba acha nianze kujitoa kwa Bwana. Ukichukua tu hatua tayari. Lakini vinginevyo tunaweza kuabudu na wewe hapa, tukakaa na wewe hapa, lakini bado hakuna mabadiliko ya aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kama hujaamua wewe kutoka ndani kabisa, utabaki vile vile. Miaka inaenda, mwishowe wa 6, mwaka wa 7, mwishowe wa munene, unaendelea kuongeza miaka tu humo ndani ya kanisa. Ikatae hali hiyo. Naongea na watu asubuhi. Kataa. Chukua hatua ili usogee mahala fulani hivi. Toka kwenye kusukuma sukuma. Watumishi wa Mungu, tujitoe kwa Mungu. Mtumikie Bwana kwa namna gani? Kwa namna mbalimbali, kwa nyanja mbalimbali. Tumikie.
Mungu aliye hai, wala usichoke na usiwe ni mtu wa kuangalia kwamba unapita kwenye mazingira gani. Hata kama unapitia shida, wewe usiangalie hiyo shida, wewe angalia kujitoa kwa Mungu, utaona Mungu anavyokusaidia. Sema amen. Jamani, Bwana asifiwe. Maana wewe hauna uwezo wote kujiokoa, hauna uwezo wote kujiondoa kwenye mazingira duni, isipokuwa ni Mungu peke yake. Akiweka tiki, hata watu wengine waseme hapana, ni lazima utachomoka. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo 6:31. Tumikie Mungu, jitoe kwa Bwana, jitoe, jitoe kwa Mungu. Ukijitoa kwa Mungu, yani Mungu atakusaidia mno. Na amesema mtu akinifuata, mtu akinitumikia na anifuate mpaka hapa nilipo, Baba yangu atamheshimu. Litafute sana hilo neno na ulishikilie sana hilo neno. Ni jambo jema wewe kuheshimiwa na Mungu. Zuri mno, zuri mno. Kitabu cha Mathayo, karibu mjumbe wa Bwana, hiyo 6:31.
Nitasoma Mathayo 6:31.
Ndio,
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
ndio,
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote.
ndio.
Mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Neno la Mungu, ndugu zangu, huwa ni amina na kweli, kwamba tafuteni ufalme. Utafuta ufalme. Wewe unahangaika kutafuta hiki, kutafuta kile ili usogee. Ni hivi, tafuta ufalme, tanguliza Mungu mbele. Anasema Zaburi 16 ule mstari wa 8, anaeleza kwamba nimemweka Bwana mbele nisije nikaondoshwa. Ukimweka Mungu mbele, unakuwa ni mtu ambaye una uhakika hata kesho yako. Lakini nenda waulize watu ambao wana Mungu, hawana uhakika hata kesho yao, hawana uhakika. Wamejaa woga, wamejaa hofu, wamejaa wasiwasi. Lakini sivyo kwa mtu ambaye anamtumikia Mungu.
Amen.
Jina la Yesu barikiwe. Iko hivi, unapokuwa na mahitaji, nikamwambia na Ijumaa kwamba jambo la kwanza unapoingia kwenye maombi ni lazima uwe na hitaji. Usiingie tu ghafla tu hata hujui unafanya nini. Hapana, lazima uwe na mahitaji. Haya ndio mambo ya msingi sana kwenye maombi. Lazima ujipange. Naingia kwenye maombi, ndio naombea nini? Hilo ndio hitaji. Nataka nishughulike na uchumi wangu, nishughulike na kazi za mikono yangu. Hiyo ndiyo mahitaji hayo. Hilo ndio la kwanza. Lakini la pili, uamini kwamba Mungu yupo, tena huwajibu watu wake. Na la tatu, ni lazima uwe na neno la kusimamia. Toeni brabra kwenye maombi. Lazima uwe na neno. Kuna mambo yamejitokeza kwako, tafuta neno ambalo linasimamia, kanyagia hapo. Bwana, ulisema kwamba nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu ni ipi? Ni pamoja na umaskini, milango ya kuzimu. Chukua neno, simamia neno, ingia kwenye hayo maombi, una andiko la kusimamia. Sio kuingia tu hivyo hivyo tu na wala hauna neno. Na Wakristo wengi wanajua tu kupiga kelele, lakini hawana neno la kusimamia. Hiyo ndio shida. Nikwambia ndugu zangu, hata ukienda mahakamani jifunzeni. Ukienda mahakamani, ukiweka wakili ambaye ni mtaalamu, ameshughulikia kesi nyingi, kwa hiyo ana vishuhuda niseme nini, au amewahi kusikia au kuona kesi mbalimbali, au amesoma, ameona, ameshughulika, alafu ukamweka kuwa ni wakili juu ya kesi yako hiyo, inakuwa rahisi. Mimi nimewafuatilia, huwa wanasema hivi, kesi kama hii mheshimiwa, ya namna hii iliwahi kutokea Songea, ikatatuliwa, ikafanywa 1, 2, 3. Lakini vile vile tena kesi kama hii iliwahi kutokea Bukoba ya aina hii, lakini ikaja ikaamuliwa hivi. Kesi kama hii iliwahi kutokea Dar es Salaam, ilikuwa mwaka fulani fulani, kesi ya namna hii ikaamuliwa hivi. Kesi kama hii iliwahi kutokea Shinyanga, ilikuwa 2020 na ngapi sijui, 23, ya hivi hivi, ikaja ikaamuliwa hivi. Kwa hiyo kwa kesi kama hii, basi mheshimiwa, utaona mwenyewe mawakili mwenye vielelezo vingi vya namna hiyo anakuwa na asilimia kubwa ya kushinda. Pigie Bwana Yesu makofi, maana ana vielelezo, ana vielelezo. Unapoenda kwa Bwana, beba vielelezo, usikurupuke. Toeni utoto, ondokeni kwenye utoto. Unapoingia kwenye maombi, tafuta neno. Ndio maana kabla kuanza maombi lazima uwe na Biblia, tafuta neno, simamia. Bwana ulisema ile Mathayo 16 mstari wa 18, ulisema utalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwani nateseka hivi? Unasimamia, unakuwa na neno hata mawili matatu, maandiko mawili matatu, unakaa nayo hapo. Ndio maana Biblia ni ya muhimu kuwa nayo, isome wakati wote, itakusaidia. Isome wakati wote, siku moja itakutetea. Wakati mwingine ni kumkumbusha tu Mungu, na yeye alishasema unikumbushe. Kwa hiyo ni kumwambia tu Mungu, mbona Bwana uliwahi sema hivi, 1, 2, 3. Haya, hata ukiingia kwenye maombi usiadharau yale yanayokuja kama mawazo fulani. Unaomba, umo kwenye maombi, unaanza kuomba, unaomba, unashangaa katika shida unayoombea ile unaanza kuona kama mtu anatatua shida yako hiyo, anaanza kukuelekeza wewe cha kufanya huko, naomba wewe cha kufanya asubuhi, amka uende pale, ukifika umwambie hivi, huko naomba. Sasa mawazo kama hayo usiadharau, hayo yanatoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana unaweza ukaingia kwenye maombi umepigika kweli, lakini ukiingia ndani ya maombi na wakati unaomba unashangaa, unaanza kupata nguvu, Unaanza kupata nguvu, unaanza kupata uelekeo, unaanza kupata majibu. Ile hofu ya kuogopa sana inaanza kwisha. Ujue Mungu ameamua kukusaidia. Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, halafu na mengine mtazidishiwa. Usianze na vitu vyako, tanguliza Mungu, tanguliza Bwana. Hiyo Zaburi 16:8, hilo neno lisitoke kwako, ili usije ukaondoshwa. Hautaweza kupigwa ukimtanguliza Bwana mbele yako. Mweke Bwana mbele. Anasema nimemweka Bwana mbele nisije nikatandikwa mimi. Kwa hiyo Zaburi au Daudi alimweka Bwana mbele. Sema amen. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili ile 8 mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ile ya 8 mstari ule wa 5.
Nitasoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wa 5.
Ndio. Ndio.
Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia, Kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Tukamwonya Tito kuwatimilizia
Rudia hiyo Wakorintho 8:5. Rudia tena. Wakatenda hivi.
Nitasoma tena. Walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
Basi hapo hapo. Basi kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Jitoe nafsi. Jitoe. Jitoe kwa Bwana. Jitoe kwa Mungu. Jipeleke, jibebe, alafu jiweke mwenyewe mzima mzima. Lazima ufanikiwe. Lakini ya kufanyaga tu, uko nusu nusu, uko hivi, uko hivi, uko hivi, hapana, haikai vizuri. Ile Methali 23:26 inasemaje hapo? Methali 23:26. Methali 23:26.
Nitasoma. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu.
Bas, anasema mwanangu, nipe moyo wako. Mungu anataka umpe moyo wako. Mungu anataka usiangalie mambo yako mwenyewe tena, usiangalie kwamba utapata nini. Angalia Mungu atapata nini. Huko ni kumweka Mungu mbele, kwamba katika kazi hii ninayoifanya Mungu atapata nini. Unajua hapo ndipo tunapopishana watu. Kuna mwingine anaweza kana anafanya kitu yeye, yani swala la Mungu ni la mwisho. La kwanza nitapata nini? Nataka nifanye hivi, nikifanikiwa hapa nifanye hivi. Hujamweka Mungu mbele. Tuliyomweka Mungu mbele, yani chochote nimepata kazi hii, lazima utasema Mungu wangu huyu, sasa mambo yatakaa vizuri, nitafanya 1 2 3. Kwenye michango leo sitakosa. Nimepata kazi hii, kwenye chochote ambacho kinakuwepo nyumbani mwa Mungu sasa nitafanikisha. Lazima unaweka budget ya Mungu kwamba nimefanikiwa hapa. Lazima ujiulize hivi kwamba hivi Mungu wangu atapata nini? Nimeanzisha biashara hii, lakini Mungu wangu atapata nini? Lakini ya kusemaga tu angalau sasa maisha yangu yataboreka, sitafanya hivi, tajenga nyumba, si nini, watoto wangu watasoma international schools, si vitu gani, alafu nakomea hapo. Hujamweka Mungu mbele. Na siku moja ni rahisi mno kuondoshwa. Maana Daudi anasema nimemweka Bwana mbele nisije nikaondoshwa. Kumtanguliza Mungu maana yake unataka Mungu apigane. Ndio maana mambo ya Mungu haya yanakuhitaji uzame. Toka kwenye kiwango ambacho umekuwepo mwaka jana, sogea mahala fulani. Nafurahia na Kiswahili cha hawa Kenya. Wakenya wana Kiswahili kizuri na kipenda. Yaani kila siku, na ni askofu mkuu wa dini fulani, usione ajabu akasema kwa leo Mungu namshukuru kwamba leo nimeokoka. Yaani anasema leo nimeokoka, akifika kesho nimeokoka. Wewe ulishaokokaga toka zamani, lakini wenzetu wanaokoka siku hadi siku. Jamani, amen. Maana yake wanakwenda kiwango kwa kiwango kingine. Hebu mambo mazuri yanapaswa kuigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuokoke kila siku. Okoka ulivyookoka jana, leo sogea, okoka zaidi. Ndio maana na kufuta na kutoa hapo kwenye wokovu wa mwaka jana, toka hapo. Mwaka jana ulikuwa umeokoka ndio, lakini kuna machanganyo, toka hapo, sogea mahali fulani. Toka kwenye wokovu ule wa zamani wa wazazi wako, toka huko, toka, sogea mahali fulani.
Toka kwenye wokovu ule wa kaka yako ulioanza nao, toka hapo, sogea mahala fulani. Lazima tuokoke kila siku. Sema amen. Bwana asifiwe. Toka, toka kwenye mazoea hayo. Unajua kuna viokovu fulani fulani hivi umo ndio kwenye wewe, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Sasa halafu inakusaidiaje sasa? Toka hapo. Ninachokizungumza mimi nakizungumza kile cha Luka, soma Luka hapo, Luka 5 mstari wa 4. Toka kwenye mazoea, toka, toka, sogea mahala fulani kwenye ule wokovu ambao umezaliwa nao, toka hapo, toka hapo, sogea mahala fulani hivi. Hapo ndio utamuona Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Nitasoma kitabu cha Luka sura ya 5 na mstari wa 4.
Ndio,
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
ndio, sawa, ndio,
Mstari wa 5, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
ndio. Ehe, neno kuu hapa, tweka mpaka kilindi. Tunapaswa tubadilike. Unayenisikia baba, badilika, toka kwenye wokovu wa mwaka jana, hama huko. Mama, binti, toka huko, hakufai. Sogea mahala fulani, toka, sogea kwenye wokovu. Na hata mimi na najiona kweli nimetoka kwenye utumishi wangu wa mwaka jana, nimesogea mahala fulani, na mimi najiona, sema amen, maana nimeamua kutoka. Au sio kweli? Mwaka jana nilikuwa hivi kweli. Kwa hiyo kama umeona hivyo kweli, kama hujaongea kinafiki, umeongea kutoka moyoni, basi jifunze. Mimi sikuwa hivyo mwaka jana. Lakini pia mwaka jana ilikuwa 2024, mwaka 2024 sikuwa hivyo 2023. Maana yake nasogea. Wewe unang'ang'ana tu pale pale. Hapana. Lazima usogee. Ndio maana huu ni mwezi wa 5. Mwaka jana tulikuwa tusikiki wala kuonekana dunia nzima. Mwaka huu tunaonekana dunia nzima. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima ukubali kutoka. Toka kwenye wokovu wa mazoea. Toka kwenye nyimbo zile za mwaka jana, toka. Sogea mahala fulani hivi. Sogea. Waimbaji, ulikuwa hujui kutetemesha, anza kutetemesha na wewe. Wewe toka mwaka juzi vile vile tu. Anza kung'ang'ana. Na wewe unaanza kutetemesha. Maana yangu hama. Tuhame kwenye wokovu ule wa nyuma. Bwana asifiwe sana. Tufikie kwenye kima hiki, Filipi 1:21. Tufikie hivyo. Tukifikia hapo tumeokoka. Tukifikia hapo tumepanda kiwango. Ukifikia hiyo Filipi 1:21, wewe umesogea. Unajua inasemaje? Uliyefika naomba usome hiyo Filipi 1:21. Karibu.
Nitasoma neno la Mungu linasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Ndio. Ndio. Sawa. Ikishafika mahala unaanza kuishi kwamba ni Kristo, unachokifanya ni Yesu, ukifanya hivi ni Yesu, ukivaa ni Yesu, ukinunua hiki ni Yesu, ukiugua ni Yesu, ukifilisiwa ni Yesu, chochote ni Yesu, we umekomaa. Bwana asifiwe. Umefika mbali, kila kitu ni Yesu. Ndio, kila kitu ni Yesu. Sio kajaribu kadogo tu mwanangu kana kupata Unayumba. Hapana, hujafika kwenye kiwango hiki, hujafika. Toka kwenye wokovu ule ule, sogea mahala fulani. Kwamba nikamwambia juzi gani, nikamwambia ni lazima umeokoka muda mrefu uwe na sura ya limao, moyo wa gumegume. Hata kama unapata shida, lakini wewe hautikisiki. Ni nini? Nimedhamiria kumwandama Mungu aliye hai, nimedhamiria kutembea na Mungu aliye hai, wala siwezi kumwaibisha kwa namna yoyote, nipate nisipate, lakini Yesu ni Bwana. Nifilisike nisifilisike, Yesu ni Bwana. Huo ndio wokovu huo. Sio wokovu kwa sababu umepata kazi. Unajua nikipata kazi kabisa mimi ndo nitaanza kusali. Karagabaho wewe. Mimi nikipata hela nyingi ndio nianze kutoa fungu la 10. Yaani ndio hautaweza kabisa. Mimi unajua nikimaliza kabisa yani na akili itatulia, hautaweza. Unajua nashindwa kuja kanisani na changamoto nyingi sana. Sasa kanisani si ndio peleka machangamoto yako huko? Yaani maana mtu anapambana changamoto zake zile kwa akili zake. Akifikiri ataziweza. Hapana. Waliwahi kushughulikia mtu kwenye vitu vya kiroho iliwashinda. Ile Marko 5 ile. Kuna bwana mmoja alikuwa na mapepo. Wamejaribu kumfunga kwa kamba. Kamba alizikata. Walikuwa wanashughulikia kimwili. Wakasema sawa, ngoja tupande ngazi. Wakaenda kununua minyororo. Wakawa wanamfunga kwa minyororo. Wanajaribu kutatua kimwili. Biblia inasema pamoja na kumfunga minyororo, yeye aliikata. Ni nini? Wanashughulikia kimwili. Mambo ya kiroho yanashughulikiwa kiroho. Sema amen. Umepata changamoto, nenda kwa Bwana. Ndio baada itatulia. Ndio maana hata siku ile wanataka wavuke ng'ambo, Yesu amejilaza usingizi. Ghafla bahari ikachafuka. Imechafuka mpaka ikaanza kuchota maji. Alafu mwanaume amejilaza. Usifikiri alikuwa amelala, anataka waangalie tu. Mpaka majamaa yanamwendea, mashua inatabika. Yakamwambia, wewe bwana, huwa tunaangamia, wewe unakoroma tu, huwa tunaangamia, wewe bwana, huwa tunateseka, amka tusaidie. Ndipo akainuka. Alipoinuka alipunga mkono tu namna hii, halafu bahari ikawa shwari. Ndipo akawauliza, nyie ndugu zangu, imani yenu ikoje? Ikoje? Kwa hiyo watumishi wa Mungu, muamshe. Una changamoto nyingi, inaweza kwako Yesu amelala, anahitaji umwamshe. Tunamwamsha kwa njia gani? Tunamwamsha kwa njia ya maombi. Omba, utaona Yesu anaamka katika jina lake. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Ukifikia wakati unaanza kuona mimi kuishi ni Kristo, alafu hata nikifa ni faida, umefika mbali. Wangapi wananielewa mchana wa leo? Jina la Yesu libarikiwe sana. Na jingine la mwisho nimalizie, andika kabisa, toka kwenye masharti. Ondoka kwenye masharti. Kuna watu mna masharti mno. Mungu huwa hawekewi masharti. Unapodhamiria kumtumikia Mungu usimpe masharti. Ondoka huko kwenye masharti. Mimi Mungu unifanyie, usiponifanyia mimi nakuacha. Mimi Mungu nataka 2025 niolewe. Ni kama nisipoolewa basi nakuacha. Naenda kwa mwanaume yoyote, awe na pengo asiwe na pengo, mimi naenda. Alafu Bwana anasema nenda.
Mungu hapewagi masharti. Kwa nini hapewi masharti? Hapewi masharti kwa sababu wokovu ni faida yako wewe, wala yeye hana faida na wokovu wako. Nimeeleweka watumishi? Kumpa Mungu masharti, yani anakushangaa kwa sababu wokovu ni faida zako binafsi, wala yeye haimuongezei kitu. Sasa tokeni kwenye masharti, tumikia Mungu. Nataka nikukumbushe vitu vya maana. Wakati Danieli wanamkamata na anahukumiwa Danieli atupiwe kwenye tundu la simba, Mungu hakumwambia kwamba Danieli, vumilia, hakika nitawafunga makano hao simba. Tena wakati wa majaribu Mungu huwa anafanya kama amelala usingizi hivi. Unaonaga mwenyewe tu, mimi peke yangu mimi naonaga hivyo. Ya, unaona kama Mungu amelala usingizi, unaona kama uko peke yako. Una hata ukianza kuomba kama maombi hayafiki hata kwenye bati hapo, unaona kama umekuwa ni mkavu hivi. Kumbe saa hiyo ni saa yako ya kupimwa. Wala usimwache Bwana, sema amen. Hivi hakumwambia wala hakumnong'oneza, ikapitishwa, huyo anapaswa auawe kwa kuliwa na simba, mpaka anakamatwa, mpaka wanamfunga, mpaka wanafunua kwenye mdomo waliye tundu la simba. Mungu yuko kimya. Twende kwa Danieli. Unadhani saa hiyo alikuwa anawaza nini Danieli? Wewe ndio Danieli, umekemea toka, huniwezi, huniwezi. Unasema huniwezi, majamaa yanakukokota tu, huniwezi, hey, umeshindwa, umeshindwa. Majamaa ndio yanakuviringisha vizuri kabisa. Unafikiri utawaza nini? Tumishi, ndugu yangu, usimtumikie Mungu kwa masharti. Hata wakati wanafunzi wanachunwa mpaka ngozi, walikuwa wanakemea. Tena wanasema tumepewa jina lipitalo majina yote. Lakini Bwana alinyamaza kimya. Anataka angalia mwisho wake, mwisho wako ni nini? Kama ndiyo basi, ndio maana nimekwambia toka kwenye wokovu ule wa mbali sana, njoo kwenye wokovu uliosogea. Sogea kwa Yesu. Ifike mahali useme hivi, mimi kuishi ni nani na kufa. Fika hapo. Maana yake niko tayari vyovyote Bwana atakavyoniweka sawa. Sitaacha kukemea, sitaacha kuomba, sitaacha kufanya chochote, sitaacha kumwamini, sitaacha kusema huniwezi kupitia jina la Yesu ali hai. Unajua, unaweza kusema huniwezi kwa jina la Yesu, alafu ndio linakuweza sawa sawa. Ugeuke upande wa pili, kumbe Mungu hayupo. Naongea na watu asubuhi ya leo. Hebu kama unanielewa sema amen. Toka kwenye masharti kumpa Mungu kwamba Bwana, nimepewa jina la Yesu nalitumia. Mara ngapi tumepata shida? Unafanya kila kitu, unatoa zaka ndio, michango yote ukosi, tena haudaiwi, unafanya na kujitoa maeneo mbalimbali, lakini unashangaa inafika saa mambo yale yanatokea. Ni Mungu anauangalia moyo wako. Alimwangalia sana Hana. Inaeleza alikuwa anapewa sadaka nyingi na mume wake, maana alikuwa anapewa mara mbili ya mwanamke nani yule? Penina. Kwa hiyo alikuwa na lundo la hela, halafu wala halikati. Alikuwa mtu mwingine akasema, kama amepewa shilingi 100,000, mimi nipewa 200,000, nipeleke 100,000 tu, ninge nibaki. Alibeba vile vile.
Akaipeleka kwa Bwana. Alafu anang'ong'wa kwa maneno makali yenye kuumiza, lakini bado yeye Hana anaendelea mpaka anamwendea Mungu, anamwambia Mungu, mimi ukinijalia kweli, ukanisaidia, ukanipa mwana, mimi huyu niliyeteseka hivi, niliyesononeka hivi, mimi huyu ukanipa mwana, hakika nitamtoa huyo mtoto na atakaa huko daima, pamoja na sadaka, pamoja na sadaka ya nadhiri, pamoja na kumpenda Mungu, lakini hali iko vile vile. Haikuwa miaka miwili wala mitatu, kwa sababu Penina alizaa watoto. Na unajua Penina aliolewa baada ya kuonekana tumbo la Hana limefungwa. Hakuna kitu ambacho mimi nakifurahia kama neno hili kwamba Mungu ni Mungu anayekumbuka. Akamkumbuka Rebeka, I mean Rahel. Akamkumbuka. Kwa hiyo maana yake nini? Tunamhubiri Mungu ambaye anakumbuka watu. Huyu Mungu huyu ukiendelea kumfanyia, kufanya nini? Kufanya ibada zake sawa sawa, anakumbuka. Tumikia Mungu. Andika sentensi itakusaidia. Andika hivi: kuna miujiza itatokea kabla ya tukio. Ka sentensi muhimu sana haka. Kuna miujiza itatokea kabla ya tukio, mengine itatukia ndani ya tukio. Sasa walio wengi wanataka Mungu awatetee wasiingie shimoni, wasiingie motoni. Ndio anamuona ni Bwana. Futa hiyo kitu. Mimi nakueleza leo, nakupa vitu vya kiutu uzima leo, uelewe. Sio lazima usiingie kwenye jaribu. Mungu ataruhusu unaingia. Basi ukiingia isiwe sababu ya kumwacha, isiwe sababu ya kupunguza, eti unapunguza uungu wa Mungu. Sio sawa, sio kweli, sio kweli. Mtu mwingine anaahidi kanisani, kanisani kabisa, anaahidi kwa Mungu kabisa, alafu anatoka hapa linatokea tukio. Sasa hilo ndo analibebea bango. Unajua niliahidi ndio shilingi 50,000, lakini limetokea tatizo, kwa hiyo nimeshindwa. Wewe humjui Mungu wewe. Kuna miujiza ambayo utaomba, kuna jambo utaomba, halafu Mungu anakutokea kabla, yaani anakujibu kweli kabisa kwamba Mungu, naomba nisaidie, lishindwe, hiyo kitu iharibike, hiyo kitu ishindwe, na kweli inashindwa. Basi mtu anachekelea. Lakini kuna mengine muujiza wake unaupatia ndani. Twende kwa Daniel, aliomba, lazima alikemea, alikuwa ni Pentekoste, alimwamini Mungu, aliwajua wale simba, maana Danieli alikuwa anafanya kazi ikulu, kwa hiyo alijua, na wale simba wale waliwekwa kwa ajili ya hukumu maalum au kwa adhabu maalum ya watu ambao ni wakorofi. Ni hivi, walikuwa wanatupiwa watu, ukitupia mzoga wote hauwezi ukafika chini. Hayo yote aliyajua Danieli. Leo hukumu imepita, atupiwe humo. Yeye alikemea, aliomba kuzuia, nazuia, nazuia katika jina la Yesu, nazuia, nakataa. Malipizi ni hivi, jamaa wanamfunga na kumsogeza. Mwisho wa saa wakamtupia humo ndani. Kwa hiyo ikashindikana muujiza kutokea kabla ya tukio. Lakini tunasoma muujiza ulitokea ndani ya jaribu lake. Mpige Yesu makofi. Hiyo ndio tofauti. Kwa sababu gani? Aliingia, alipotupia paa, malaika akashuka, alafu akayafunga makao.
Alipoyafunga yale makali ya simba, wakawa ndio marafiki zake. Anatamani amle, lakini hawezi akaachama. Kwa hiyo wakawa wanajipitisha kwake tu, wanamnusa, yaani anatamani amng'ate, anadondosha mate kabisa, lakini hana uwezo wa kuachama hivi. Sasa ikatokea mfalme akapita pita kama anaangalia, anamuona Danieli anachezea yale manyoya yale masingasinga yale. Akasema, wewe Danieli, u mzima, uko salama? Akasema niko salama. Ndiye akaita maamiri jeshi wake, watumishi wake, akasema mtoeni. Ukawa ndio muujiza wake. Bwana asifiwe sana. Lakini wengine akina Shadraka na Meshaki na Abednego nao walikemea. Tanuru imejengwa tena mara 7 kuliko kawaida, umechochewa moto mkali, adhabu kali iliyoendana na hasira ya mfalme. Nao walikemea, maana walijua moto huu hatutabaki. Kwa hiyo wakakataa, wakakemea, wanakataa, umeshindwa, ulegee, moto, moto uzimike, si vitu gani? Lakini moto ndio ulikuwa mkali kama nini. Muujiza haukutokea kabla, lakini wameingiamo ndani ya moto, ndio muujiza ukatokea. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Mtu mmoja napomalizia, kijana tu aliokoka, baba yake akawa ni mkorofi kweli. Kametoka kanisani, ilikuwa Jumapili kama hivi, baba amejua kameenda, maana ikabidi ikawa kanatoroka kanaenda, ameenda, mzee akaweka fimbo zake pale. Amefika tu hivi, aha, njoo sasa. Akachukua yule mzee fimbo, amdhibiti kimwili. Huyu mtu yuko rohoni. Nimewambia kushughulikia vitu vya rohoni, ushughulikie mwilini, utaumia mwenyewe. Yule baba na mahasira yake ameinua fimbo namna hii, ameinua kwa hasira ili aishushe hivi, kei, mkono ukagandia hapo, ukaganda mkono, hauendi wala haushuki na fimbo yake. Sasa huyu naye mpigwaji, maana ndiye ameokoka tu, naye anashangaa. Lakini alimwambia neno moja tu, twende kwa mchungaji wangu akakuombee. Kwa hiyo wakaanza safari, wanaenda, yule baba na fimbo yake ameishikilia, wanaenda kwa mchungaji. Wanafika, kijana eleza na eleza, na yule baba kaeleza, na akasema, baba mchungaji, naomba niombee, yaani kuanzia leo na mimi kama nitapona kabisa, na mimi kuanzia leo naamua kuokoka. Kumuongoza sala ya toba tu. E Mungu, e Mungu, nisamehe, nisamehe, futa jina langu. Baadaye mchungaji akaweka mkono, weka mkono ile amen, na mkono ukarudi kurudi. Kijana kama angeogopea mbali asingeuona muujiza huo, lakini akapatia muujiza ndani ya jaribu lake. Kwa hiyo usiogope, sema amen. Mtumikie Mungu. Ukijitoa kwake, hizi ndio faida kubwa ambazo tunazipata. Utapata faida. Jitoe, jitoe, tanguliza mambo ya Mungu, rudisha mambo yako nyuma. Alafu mimi nashindwa kuwaelewa nyie watu. Unajua wewe hapa duniani wewe ni mpitaji, hata neno linasema wewe ni mpitaji. Unakokwenda kule ndiko daima utakaa milele. Unashindwaje kutengeneza mambo sasa kule kwenye umilele kukae vizuri? Hapa utaacha kila kitu, alafu kwenye mahala ambapo ndio pana uzima wa milele unakuwa mzembe kutengeneza. Hebu naomba kuanzia leo tangaza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Ifike mahala useme hivi, mimi kuishi ni Kristo, alafu na kufa ni faida. Mungu akubariki sana. Simama kwa miguu yako.
Katika ibada zetu zinazofanyika chini ya mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Daniel Emmanuel Manga katika kanisa la AGGCI Nyumba ya Mkate Shinyanga mjini. Kanisa letu linapatikana viwanja vya Mwadui mkabala kabisa na shule ya sekondari Ngokoro. Mtumishi wa Bwana, ibada zetu zinafanyika chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu zinazoambatana na ishara, miujiza, uponyaji na matendo makuu ya Bwana. Karibu ukakutane na muujiza wako. Karibu uabudu pamoja nasi.
Meza inazunguka, inazunguka, meza inazunguka,